Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika wakati mwingine, wakati wa kuzungumzia mambo ya khairati. Hapa tupo chuo cha Shamsul Maarif kilichopo jijini Tanga Duga. Chuo hiki kinafundisha dini na ni chuo cha boarding, kinafundisha wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania na nje ya Tanzania, Kenya, Uganda na sehemu zingine nyingi. Hivyo wanafunzi wamekuwa wengi mpaka pamekuwa na uhaba wa malazi ya wanafunzi. Hili hapa tukionyesha huku hivi, ilikuwa ni jengo ambalo wanafunzi wanalala, lakini wamekuwa kote kule, lakini wamebomolewa ili kusudi kujengwa bweni la wanafunzi hapa. Hili hapa linajengwa bweni la wanafunzi ambalo lipo katika uimara mzuri, ambayo ramani yake ni hii hapa. Ramani yake ni hii hapa. Na ujenzi huu hakuna mfadhili yoyote aliyejitokeza, ni sisi wanafunzi. Tena wanafunzi hawa hawa ambao wanaishi kwa shida, wanalala kwa shida, hawana chakula, hawana pesa ya kununua vitabu, ndio bado wanachanga shilingi mia mia zao ili waweze kujenga bweni waweze kulala. Abdul Malik Khalfan As-Sultan ni mtu wa khairati sana, ni mtu wa kutoa kheri. Pia naomba habari hii ikufikie na uwafikishie wenzako ambao upo nao huko Scotland. Pia rafiki zangu ambao wanaishi Amerika, wengine wanaishi Canada, naomba mkipata ujumbe huu mwambizane kusudi tusaidie madrasa ya Shamsul Maarif. Na msaada huu usitafute mtu mwingine yoyote wa kuweza kuufikisha msaada huu. Kama utaweza, mtume mtu wako wa karibu aende mpaka aje mpaka hapa Tanga, hapa Shamsul Maarif, amuone mtu anaitwa Sheikh Samiri bin Sadiq. Sheikh Samir bin Sadiq ndio mudiri wa chuo hiki cha Shamsul Maarif, ndio shekhe wa hapa Shamsul Maarif. Inshallah namba za simu tutaziweka hapo kwenye clip, mtaziona za shekhe wetu, na fanya juhudi yoyote inshallah, mkutana na Sheikh Samiri, utoe mchango wako, utaukuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi, Waislamu wengi wamekuwa na uwezo, lakini uwezo wao wanautumia katika mambo ya kidunia, katika mambo ya mpira, katika mambo ya mamisi, katika mambo mengine yoyote yasiyo ya khairati. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunasahau. Na wakumbusheni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio itakuwa hazina yako itakayokusaidia siku ya Kiyama na hapa duniani, na pia itakuwa imekuepusha mabalaa ya hapa duniani. Toa sadaka yako ilijengwe bweni la wanafunzi, na pia msikitini, kama nilivyoonyesha zulia la msikitini kule, niliwaonyesha baadaye, niliwaonyesha zulia la msikitini, lile zulia limekwisha kabisa. Yaani lile zulia lilivyokonda limeshikana na ardhi, lile zulia lilivyokonda limeshikana na ardhi, mtu akikaa hadi makalio yanaumia. Ndugu zangu Waislamu, sizungumzi na Waislamu wa Tanzania, nazungumza na dunia.